Mimi nataka kusema ya kwamba niko na furaha tele leo. Wakati tulianza hii shughuli mwaka wa 2013, watu hawakuamini ya kwamba tuna uwezo wa kuanzisha hii reli, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na umoja ya Wakenya tukaifikisha Nairobi, na leo hii tuko hapa Mai Mahiu na bado twasonga mbele. Jana nilitembea Kisumu pia, kwa sababu kulikuwa wakati nilienda mazishi ya rafiki yangu mmoja, nikaambiwa tukimaliza tupitie hapa kwa port. Nikaona port ambaye jameni ilikuwa imefilisika. Nikauliza wenzetu, sasa hii tutafanya namna gani jameni? Wakaniambia hii kwanza hii meli iko na mashimo haitembei, hii haiwezi fanya kazi, kubadilisha hii port hii itachukua sijui mabilioni ngapi. Mimi nikaenda namna hiyo, nikasikiza, nikasema sawa. Kauliza wenzangu wanajeshi huko kidogo, nyinyi mko na meli jameni, hii port mnaelewa? Kauliza vijana wetu wa NYS. Jana wenzangu, meli ambaye nilikuwa naambiwa tuuze scrap, nilienda Kisumu jana kuona imetoka Uganda, imetoka Kisumu imeenda Uganda na imerudi, na hakuna mabilioni tumetumia. Mawagons nilikuwa nimeambiwa ya kwamba yataka kuuzwa ikatakatwe scrap, sasa ndio itakuwa inabeba mafuta zaidi ya lita milioni 1 kwa safari moja. Itusaidie kukinga barabara zetu na isaidie wenzetu kupata mafuta kwa bei ya chini. Wacheni niwaambie Wakenya, na nawaambia mimi roho yangu. Mimi unajua mimi nikiongea roho, mimi naongea roho yangu. Mimi sina lolote nataka. Mimi nataka kuona taifa letu na wananchi wetu tukisonga mbele. Na nataka niwaambie wale wote ambao wana fikira ya kufikiri ya kwamba wataturudisha nyuma, wahame Kenya watafute nchi nyingine, kwa sababu sisi wengine hatutishwi ni maneno. Twajua ni pahali gani twataka nchi yetu iwe. Vile mwenzangu amesema hapa, gavana wa Nakuru, leo hii nasoma gazeti huko leo rais anaenda kufungua reli ambayo inaenda nowhere. Mimi nimesema sawa tu, kwa sababu huna vision. Unaona, unakaa Nairobi, unatembea kwa baa yako jioni, unaamuka, unatafuta matatu yako kwa sababu unaenda pahali unajua. Lakini fikira yako haiwezi ikuambie Kenya ya kesho, Kenya ya watoto wetu itakuwa gani? Huwezi, huna maono jameni. Kwa sababu wewe unafikiria ile wewe utakula leo na bibi yako na mtoto yako, lakini vizazi wewe huna haja nao. Let me tell you, Mai Mahiu, Suswa is not nowhere. This is Kenya.
And let me tell you, mupende musipende, nimalize kazi yangu na niende nyumbani. Mimi najua Mwenyezi Mungu akinipatia maisha, baada ya miaka 20 nitarudi hapa. Hii Mai Mahiu na Suswa itashinda Nairobi. Tunaelewana? Tunaelewana? Eh? Kwa sababu mimi siangalii ya leo, siangalii ile tunakula. Tuliambiwa na Mungu, panda mbegu ule mazao. Lakini wenzetu wengine yao ni wakule mbegu. Hiyo ndio fikira yao, wakule mbegu alafu watapike maneno ya uchawi ambaye mtu haelewi. Nilishangaa. This, my brothers and sisters, is what Nairobi was 150 years ago. Hata hii ni more developed. Yeah? Nairobi ambaye sasa imekuwa mji mkuu sio tu wa Kenya, lakini wa region yetu yote. Hii Nairobi hii miaka 150 iliyopita, eh? Nairobi hata haikuwa na nyumba kama ile, haikuwa na reli hii, haikuwa. Kweli ama sio kweli? Wenzetu, nyinyi ndio mlikuwa mnalisha ng'ombe. Na hata sasa jameni, naziona kwa barabara za Nairobi, nasema wachana nini na hawa, hawa ndio wenyewe huko, wacha waendelee na mambo yao. Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Yeah? Sisi tunaangalia miaka 50 ijayo. Tunataka kuja Suswa, sio tu kwa siasa. Tunataka kuja kuona viwanda. Tunataka kuja kuona watoto wetu wakifanya kazi. Tunataka wakiishi vyema, wakisomesha watoto wao. Hiyo ndiyo hali yetu jameni. Hiyo ndiyo hali yetu. Na hawa wapende wasipende, tutatimiza jameni, tutatimiza. Na safari sio ya mtu mmoja, safari ni yetu sisi wote. Safari ni yetu sisi wote. Nilikuwa naambia mwenzangu hapa anitafutie kitu ambaye ilisemwa in 1894. Nikamwambia hebu nitafutie, najua kulikuwa hiyo statement, nitafutie. Najua hiyo ndio uzuri, tumeunganisha sasa hii huduma ya inaitwa nini hii ya kubonya bonyeza hii maneno Google na hiyo maneno ingine kubwa hiyo, hata tukiwa nowhere tunapata tu. Hata tukiwa nowhere inafika. Na hii ni hotuba ilitolewa na mjumbe moja katika bunge la Uingereza kule Westminster. Na huyo mjumbe alikuwa anauliza swala, ni kwa nini serikali ya Uingereza inatumia senti siku hizo nafikiri zilikuwa 7 million pounds kujenga reli to nowhere. Na alikuwa anaitwa Henry Labouchere. Mimi sijui hiyo mazungu mio ni namna hiyo. Alikuwa mjumbe, si ndio? Na vile alisema wakati amesimama kama posting hapa, vile anasimama kwa bunge akisimama, alisema, what will it cost? No words can express. What is its object? No brain can support. Where will it start? Where will it start from? No one can guess. Where is it going? Where is it going to? Nobody knows. What is the use of it? None can conjecture. What will it carry? There is none that can define, as it is clearly not but a lunatic express. Haya, leo hii tuko nowhere na tumekuja kulaunch the new Lunatic Express. But we are clear in our vision that we are going somewhere. We are going somewhere. That is why today we can boast of towns like Mombasa. We can boast of towns like Voi. We can boast of towns like Machakos, Nairobi, Naivasha, Nakuru, Eldoret, Kisumu, because people had a vision. My fellow Kenyans, let us join together and build on our vision, develop our country, be united, and not be dissuaded by naysayers who have not better to do than to continue putting us in a mood of depression. I will not be depressed. I will work until my last second, na nikimaliza niseme ewala, asanteni wa Kenya kwa kunipatia nafasi ya kuungana pamoja nanyi kwa maendeleo ya taifa hii letu, na nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu na wabariki na walinde. Asanteni.
Chekwende. Niombe sote tusimame.
Ha? Oh. Ningependa kusema kitu kingine kimoja. Wapi huyo muhindi wa Nakuru jameni? Bedi njoo. Huyu muhindi Mkenya, unajua kuna Mkikuyu Mkenya, kuna Mmasai Mkenya, kuna Muhindi Mkenya, kuna Mzungu Mkenya. Huyu mwenzetu ameniambia wakati tuta launch hapa kwa ICD yetu hapa Naivasha, kwa sababu hapa tunakaribia stima ambayo inatoka hapa hapa tu Kengen, inaitwa nini hii, Olkaria. Ameniahidi ya kwamba tukimaliza tu kujenga na kuanzisha export processing zone, yeye anataka kuwa wa kwanza kulete kiwanda chake hapa na kuandika wananchi wa hapa zaidi ya 2,000. So nyinyi wananchi wa nowhere, huyu anawatambua na anakuja. Asanteni sana.